And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
Give it up for Headmaster, kichwa kikuu.
Unajua kila biashara ina changamoto zake, ila biashara ya nguo oya ina changamoto kichizi. Kuna wateja wakija kwenye biashara ya nguo wanakera. Kwa mfano kuna wale wateja ambao mnapatanisha bei, alafu yeye anaongea na simu, wanakera kichizi. Kwamba oya, hiyo nguo shilingi ngapi hiyo? Niambie mwanangu. Shwari. Ah, kula 3,000, kula 3,000, kula 3,000. Ah. Nakuongezea jero. Nakuongezea jero. Yaani unajua wateja kwenye nguo wapo wateja wa aina nyingi ambao wanakera. Kuna wale wateja ambao wenyewe wanatakaga muuzaji aendane na mawazo yao. Kwamba kama nguo, yani yeye amekuja na fikra zake kwamba mimi nanunua kwa 5,000 na muuzaji naye aseme naiuza 5,000. Akienda nje ya hapo anazira. Kaka shilingi ngapi? Hiyo 10,000. Dada una shilingi ngapi? Ah, acha tu. Yeye mwenyewe anataka aambiwe specific. Na kuna wale wateja ambao yeye akifika anachukua nguo, anaijaribishia, akimaliza kujaribishia anaulizia bei, alafu anunui. Hii simekaa vizuri. Shilingi ngapi? Ah, sawa. Wewe una shilingi ngapi? Ah, nilikuwa naulizia tu. Oh, na kuna neno linaanza, ukisikia neno kwenye biashara limeanza kwa mfano, yani ujue moja kwa moja hapo hakuna mnunuzi. Anakuja jana anakuambia hii nguo shilingi ngapi? Anamwambia 10,000. Ah, sawa. Kwa mfano nikija na 8,000. Yaani anakujenga kwa baadaye, yani hainunui leo. O, hata kitu ambacho hakuna kitu kinakera kwenye biashara kama ile, umepigwa dolo kuanzia asubuhi mpaka mida ya mchana hujauza hata shilingi 100. Alafu anakuja mwana, wewe mwana, nivunjie 5 5. Nikuvunjie mimi sijauza. Nakuvunjia nini sasa? Na nilichojifunza hata hizi tuition ni biashara, kwa sababu kuna kauli ambazo walimu wa tuition wanazitumia na zinaonekana kabisa kweli hii ni biashara. Kuna maneno wanayotumia kumnoa, kumfua. We mlete tu, we mlete tu, mimi nitamfua huyu atakaa sawa. Yaani swala la kufua sio tu kwamba unafundishwa. Kufua kunajumuisha na viboko. Yaani anakufua kwenye kusoma na anakufua. Na ukitaka kuwajua kabisa hii ni biashara ni pale ambapo mzazi anakuja mtoto wake at least ana akili, hatusemi at most, at least ana akili. Unamwona mwanao kabisa ana akili. Ila anapoanza kujenga anakujenga kibiashara. Sikia, sikia mzazi. Huyu mwana umesema kanitoka John. Huyu John nipe miezi. Hawezi kurudi kama alivyokuja. Yaani unajua sasa anakujenga hii biashara. Na shule ambayo mimi nimesomea ni ya government. Wanafunzi wa government tunaongoza kwa kufeli, sio kwa sababu hatuna akili, hapana. Tatizo ni ratiba, walimu hawafuati. Yaani ndani ya kipindi kimoja cha dakika 40 wanafundisha dakika 5. 35 zilizobaki ni story, adhabu na vitisho. Kwanza mwalimu tu ile anaingia darasani, pap, anaanza na vitisho. John yuko wapi? Ah, njoo njoo njoo. Nenda ofisini, unaona meza yangu iko hapa hivi. Kwenye kona hapa kuna viboko. Sasa achana na hivi, kuna hivi vya hapa.
Give it up for Dogo Sagu.
Kuna kipande kilisema, nasikia kuna kitu wapi? Mfukoni kujitatanua.
Aha. Unasikia?
Nasikia kuna kitu. Mfukoni mwenzangu na nini? Shikamoni.
Nasoma shule ya msingi Makabe. Na watoto wa Makabe wana sifa sana, sijapata ona. Unamkuta mtoto shati safi, unamkuta ni kashafagia maeneo yote, kamwagilia bustani, afu si wanapenda kubeka chill. Na mwalimu akifika si anajua ukashamaliza ndio maana kachili. Oh, vipi ushamaliza kazi zako? Anamsifia basi mbichi anauona huo. Anajiona mwenyewe katoboa. Wewe waache tu, na mpango baada ya miaka 10 ni waajiri katika ofisi yangu. Na ole wake wasijitumikishe kama walivyojitumikisha shuleni. Ndio atajua bosi Sagu ni nani. Utoto na raha yake. Unajua kabisa hapa nishazingua. Kosa umefanya makusudi, lakini utasikia mwacheni ni mtoto. Unasema yes, utoto si ndio huu. Lakini sasa hivi mpaka paka ameingilia kwenye haki zetu. Na nasikia ukimpiga paka unapoteza ajira. Lakini ukimpiga mtoto upotezi chochote. Mama yangu anatafuta kisababu kidogo, mbona ingeo hii? Nimepanda juu ya mwembe. Hii ngeo ndo ilinifanya nipigwe. Nikaona kama jamii imenitelekeza. Nikatamani wakumbushe, jamani mimi si mtoto. Watoto tumepewa brand kubwa sana. Eti watoto ni malaika, labda malaika watu wa roho. Wewe hapo ukiambiwa mimi ni malaika, si unakataa? Na ikitokea sijachekesha, utasikia kajitahidi. Na ukizingatia ni mtoto. Hamna lolote, sijachekesha. Mama yangu ananiona kama kitega uchumi. Kaniita nyumbani, Sagu mwanangu njoo. Nasikia una account Instagram. Mama, mimi sina account. Unayo, si una wewe tusibishane, unayo. Na mama ni mbishi jamani. Sijapata kuona. Anabisha kitu akijui. Una account Instagram unaificha ficha wakati watu hatuna hela za mboga.
Give it up for MC Eliud.
Koi anaongea kuhusu umbea na alichokuwa anakifanya hapa ndo umbea wenyewe ulivyo. Yaani umbea ni taaluma ambayo inabidi iheshimiwe. Na kuna wakati ambapo wambea walikuwa wanathaminiwa shuleni. Kuna siku tuliokota barua. Ile barua, sijui kwa nini wakina Maria wanakuwaga na tumwandiko tudogo. Sasa jina linasomeka, ila sasa barua nzima kamwandiko kadogo. Sasa wakatangaza darasa, anayeweza kusoma mwandiko mdogo apite mbele aje. Nikasema hapa mimi haya macho yatashindwa kuona vitu vilivyoandikwa. Na Maria si alikuwa analinga. Nikapita, nikasema ngoja niende. Unajua ile umeitwa sasa, umeheshimishwa saa 4 walimu wanakunywa chai, umeitwa tusomee. Alivyoanza juu ni hello. Sasa tu a twake kama tu o. Sasa anasema hapa ni holo au hello? Kwa hiyo kesi ikawa ni kwangu kwamba unachosoma mbona ni cha uongo. Hii barua utakuwa ulikuwa unatumiwa wewe. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kila kazi ina changamoto. Na speaking of kukutana na watu ambao wanajifanya hawajui vitu fulani. Hiyo jamani, zamani nilikuwa nawacheka watu. Najua wanaigiza. Ni kweli ukikaa da hata kama mimi nina miezi 3. Kuna vitu tu unaanza ukirudi mkoani unaona vimebadilika. Ujue mimi nimefika Mbeya nimeona mama amekuwa sana. Yaani nimefika nauliza, oh mama, unaingiaje kwenye hili jiko mlango mfupi?
Ndo tulipolelewa na lile jiko ndo tumelitumia miaka yote. Kwa hiyo kuna namna tu macho yakionaona vitu unaanza kuona kama vimebadilika. Valentine walioitenga jamani, ile siku tuiheshimu, ibaki kuwa ni siku ya wapendanao. Na kama hauna cha kukipenda, unaweza ukawa umefocus unapenda chakula, lakini usije ukajichanganya na shughuli yoyote. Mi Valentine hii kwa sababu mahusiano, unajua mahusiano ambayo mwenzio yuko nje ya mkoa ndo yanatesa sana, kwa sababu hata mkikorofishana unakuwa hujui ameamua nini. Kwa sababu maana simu hapokei, huwezi kumtuma mama yako akamuulize. Sasa wewe unakuwa unabishana na nafsi yako kwamba atakuwa haja na leo ni Valentine, asije akachukua maamuzi magumu akatoka na mtu yoyote. Kwa hiyo unaamua kwamba bora mimi ni focus kwenye kutafuta hela, ndio nilichokifanya tarehe 14. Kule juu tunakokaa Makongo ilitokea dili. Kuna dada yetu anaitwa Konso. Konso bwana amegombea. Sasa katika kugombea wakatupa tukabandike zile posta. Sasa imegonga siku mbaya, kumbe kuna mwingine dada alikuwa amembandika mme wake huko. Ya. Kwa hiyo mimi na pale kwamba ushawishi wa Konso akaandika, yani Konso chaguo langu. Sasa mimi nikabandika, kuna mtu sijui shetani amemtumia vibaya akanipiga picha. Na Konso alichoharibu akaenda kunishukuru Instagram. Asante Eliud kwa support unayonipa. Kumbe yule mwanamke amemfollow Konso. Akaona kabisa Konso ananishukuru na picha ya Konso imeandikwa Konso chaguo langu. Imenichukua siku 4 jamani kumuelewesha kwamba yule alikuwa anagombea. Yaani so ile chaguo langu imesimama kwa sababu alikuwa anagombea. Na mi pale nilipopanga juzi nimekaa naangalia YouTube, nakuta pale kichwa cha habari kinasema MC Eliud hakubali udhaifu. Na play nakuta sauti ni yangu kweli, najitetea. Sasa nikasema imefikeje huku? Kumbe bana ile nyumba niliyopanga kuna mtu wa online TV. Kwa hiyo kumbe mimi ninavyojitetea kwamba umeme nitatoa, yeye anarekodi anapandisha content. Juzi ndo tumemgundua. Kulikuwa na ugomvi, mpangaji mwenzangu alikuwa anagombana na mke wake. Baadaye aende kuamlia, na shangaa anatoa taa, anatoa kamera, anawaita nje. Njooni huku kwenye mwanga. Yule dada analia, huwezi kuniambia hivyo, huwezi kuniambia hivyo. Baadaye sasa sema afadhali hata wanaongea, anaanza kumuuliza kwani mmeanzia nini? Yule anasema hawezi kueleza. Kaka, hii content haiwezi kuruka nusu. Huko ndani huko mmeanzia nini kufarakana? Walipokuwa amewasogeza naona akaona taa haitoshi. Nikakuta anaenda anawaambia sogeni huku ndo napata mwanga. Napata mwanga vizuri. And speaking of jiji hili, jamani Dar es Salaam ni pazuri sana. And ukiwa mkoani unakuwa na target mbili sana sana ukifika Dar. Cha kwanza uwe mweupe kama itawezekana. Jambo ambalo hata mimi naliona kuna vitu vinabadilika, siwezi kusema na sipaki mafuta yoyote. Kwa automatic unajikuta umekuwa na kamng'ao fulani hivi. Kwa hiyo hata waliokunenea mabaya wanaanza kuna namna wanatoa kauli zao, wanafuta wenyewe, utasikia ni mweusi, lakini sasa uweusi wake huu ni ule wa kung'aa kama wa nyoka. So ukija hilo jambo la pili inakuwa ni ufike Mlimani City na hata Muhimbili kama utapata muda. Sasa ili la nne ni kiu ya kila mtu kula biriani. Ili nisiwafiche. Mbeya biriani ilivyofika walikuwa wanatutishia. Yani wanasema, hey, mtauweza ule 15,000. Nikasema Kwanza nikawa najua biriani inapikwa da afu inatumwa kwenye basi ndo inakuja Mbeya. Kwa hiyo nilivyofika huku nikaanza kuuliza kila sehemu bei wanaonitajia, yani ni hela ambayo Mbeya ina maana unaweza ukajinunulia nusu ya nyama. Yaani ni hela tu bajeti hata ya wiki ndio bei ya chakula hiki. Sasa mimi unajua nina kichwa chepesi sana. Nikasema haya mambo si yako YouTube haya. Nikajiunga MB 700. Ni 1000. Jamani kile chakula kiache kiuzwe gharama.
Yaani mpaka MB zinaisha ndo nimeishia yule dada anasema kwamba unachanganya na maziwa. Kwa hiyo hata chakula chenyewe bado sijakipika. Thank you.
Said. Said.
YouTube hawezi kuacha tabia yao ya kuandika vichwa vya habari vinavyotisha. Unashika simu yangu nasikia Kamanda Sirro aionya Russia dhidi ya Ukraine. Kamanda Sirro? Oya, mnaorekodi hiki kipande mtakikata ni utani. So na nyie sasa baadaye mnisaliti, baadaye nashangaa followers wanaongezeka vipi? Wana wananiambia, "Oya mkoa mwanangu vipi?" Naambia kwani vipi? Tunasikia umeambiwa ujisalimishe baada ya masaa 48. Ya nini? Sema tueni serious. Hii issue ya Korea ya Russia na Ukraine ambao hamjafuatilia ndo mnateseka. Ukifuatilia historia ya rais wa Ukraine ni mwigizaji na ni comedian. Sasa kitu ambacho tunatakiwa tufanye marais, kama wewe ni rais hutakiwi kuview status za rais mwenzako. Hii itasaidia. Rais wa Ukraine aliposti status kama joke. Rais wa Russia aka get personal. Haiwezekani, tunakiwasha. Sasa na kama mnavyojua yule rais wa Russia si alikujaga Tanzania, amekaa sana Bagamoyo. Amekaa pale. Kwa hiyo na hiyo Swahili anaujua. Ndio maana mmeona Kenya amejibu kama anawamudu. Aliyejibu sio Mkenya, ni watu wa Mombasa huku. Hata kama ungekuwa ni wewe umejibu, huwezi ukatishiwa na mtu ambaye amekuwa mnamuona. Jamii inasema wanaume tuna tabia chafu, ila jamii ndio inataka tuwe hivi jamani. Kwa sababu tunaweza tukawa tuna same case, mdada na mkaka wote hawajawahi kufanya mapenzi. Ila mdada akisema hajawahi kufanya mapenzi anaonekana yes, anajitunza. Ila mwanaume jichanganye useme sijawahi kufanya mapenzi. Jamii yenyewe inakuangalia, oya, mwana mgonjwa nini? Kabla sijasahau, nimevalishwa na Sodoxy 69, duka liko Msasani pale General Tyre. Mpaka hapo nimeshalipa nguo za watu. Hakuna watu wanakela kama wale wazee wanavaa brand afu hawajui kama ni brand. Wao wanakela kichizi. Yaani unakuta mzee amevaa Air Force kwenye kanzu ya kaki. Oh, inakata. Kuna swala linaloitwa kujisacrifice. Ili wanalitumia sana wafanyabiashara, wanasema ni kuweka hela ambayo hujui itazaa au haitazaa. Sio wao tu, kila mtu ashai kujisacrifice. Hivi usha ile mnakula kwenye sinia, chakula kinabaki, unakiacha. Sio kwamba umeshiba, ila unakiacha tu ili usitoe vyombo. Oh, hamna kujisacrifice kwa hatari kama kule. Kwa sababu unaweza ukafa na njaa kisa ujinga. Tanzania ndo nimegundua ndo nchi pekee ambayo huwezi ukaamua unachotaka. Unaamua utembee na umeme, serikali inatangaza umeme ni wa mgao. Unazima mwenyewe. Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,